Vijana wametolewa changamoto ya kujinufaisha kupitia nyanja za kidijitali kutokana na uwekezaji unaoendelezwa na serikali.
Huu ulikuwa wito wakati wa mahafali ya kuhitimu kwa wanafunzi katika taasisi ya mawasiliano nchini KIMC katika mtaa wa South B hapa jijini Nairobi.
Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Dijitali Eliud Owalo alitoa changamoto kwa wanafunzi waliohitimu kukumbatia fursa zinazopatikana katika nyanja za teknolojia ili kubuni maudhui na vilevile kudumisha uadilifu wa uandishi wa habari na kubainisha ukweli kabla ya kuchapisha taarifa.
Wakati wa hafla hiyo, watahiniwa 457 walikabidhiwa vyeti vya diploma na vyeti vya taaluma mbalimbali.
Pilkapilka zilisheheni katika taasisi ya mafunzo ya mawasiliano humu nchini, huku mamia wanafunzi wakihitimu kwa stashahada na vyeti vya taaluma mbalimbali baada ya kukamilisha masomo yao. Waziri wa Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali Eliud Owalo, ambaye alikuwa mgeni wa heshima, aliwataka vijana kujizatiti kujinufaisha kupitia nyanja ya kidijitali.
You need to embrace the emerging opportunities that technology presents. And mark you, the window of opportunity does not open forever. It opens and closes, opens and closes. So you have to continuously scan your operational environment so that when an opportunity arises, you take it.
Mbali na hayo, waziri alikariri dhamira ya serikali ya kuanzisha vituo vya kidijitali katika kila eneo bunge humu nchini, hatua ambayo alisema itasaidia pakubwa katika utoaji nafasi za ajira kwa vijana.
We are establishing village digital hubs for two purposes. One, to facilitate digital skilling for the youth, and two, and most importantly, to facilitate uptake of digital jobs for our youth.
Katibu wa idara ya utangazaji katika wizara hiyo, Profesa Edward Kisiangani, aliipongeza taasisi hiyo kwa kunoa makali ya baadhi ya wanahabari bora zaidi katika tasnia ya wanahabari humu nchini.
This profession you are engaged in, you'll see a lot of people coming to you to even fight your own country, to provide a platform for them to attack your own country, your own people. Please shy away from that.
The institute is the most competitive, hands-on middle-level public institution of media training in the country, attracting employees from government departments and private sector who come to train to enhance their skills in communication and creative arts and cinematic arts.
On this note, I want to bless you and send you forth to go create and find opportunities to serve in your respective areas of profession.
Taasisi ya mawasiliano nchini KIMC, ambayo iko chini ya Wizara ya Habari na Mawasiliano, inatambulika miongoni mwa taasisi zilizobobea zaidi kutoa mafunzo ya wanahabari nchini. Giverson Maina, Darubini.